Naam, ahlan wa sahlan mtazamaji wangu popote ulipo, mimi naitwa Brian Juma na leo tumekita kitambi katika Mukuru kwa Reuben na Mukuru kwa Njenga Embakasi South, na leo tuko na wasikilizaji wetu ambao pia ni wakaazi hapo wa Mukuru kwa Reuben na pia ni wakaazi hapa Embakasi South. Watakuwa wanatuambia ni aje kwamba mbunge wao wanaeleza eleza vipi kuhusu mbunge wao na maendeleo ambayo wanaendelea ikifanyika katika Mukuru kwa Reuben na Mukuru kwa Njenga na hapa katika Embakasi yote, ambayo pia watakuwa wanatuelezea ni yapi ambayo wamekuwa wakiyaona yakiendelea na maendeleo gani ambayo wameona katika miaka zote hizo na mbunge mgani ambao pia wanafikiria kwamba anaweza kufanya kazi ya mwaka wa 2027. Hivi leo tuko na mtazamaji wangu popote ambao unatutazama, mtazamaji wangu ukiangalia, niko na mtu hapa, tutakuwa tunamuuliza maswali mbili tatu ambaye atakuwa anatueleza kuhusu Mukuru kwa Reuben na Mukuru kwa Njenga na Embakasi South kwa kabisa. Jina langu ni Brian Juma, sijui wewe unaitwa nani?
Naitwa Juma Augustine.
Na mswafi kabisa Juma Augustine. Leo tumekuja kukutembelea kama Melissa TV. Tunasema Melissa TV Raw News Real Life right now. Na leo katika tunakuuliza swali rahisi sana katika Embakasi. Umekaa huku miaka ngapi haswa?
Nina hapa miaka 4 sasa.
Miaka 4.
Ya.
Swafi kabisa, ambaye unaelewa katika hapa hivi, unaelewa mambo ya hapa kabisa.
Ya mambo ya hapa maendeleo kisiasa naifahamu vizuri sana.
Safi kabisa msikilizaji wangu. Sasa leo katika Embakasi South tunakuuliza swali ambayo unaweza kutuambia ni mbunge ambaye anaitwa Mawathe, kazi yake namna gani? Unaona utampa kura mwaka wa 2027 iwapo atagombea kiti tena, ama unamuona ona namna gani?
2027 Mawathe kwangu ahesabu kura hiyo hawezi pata, na nikimrate yeye out of 10 anapata 2 kwa vile yeye tu ndio mbunge wa sasa na gazeti la Kenya linamtambua kama mbunge wa Embakasi South. Hiyo tu ndio kitu anaweza mcrown nayo, lakini kwa sasa ama vile tunaendelea tutapata tu suluhisho kwa sababu kuna upcoming aspirant. Nimeona mmoja wao akiwa Sami, kijana ambaye ni mweledi kabisa, anajituma na ana roho ya utu, ana roho ya kusaidia na ni mtu ambaye politically ana future, na tukimjenga kama vijana tunaona ataenda mbali. Ni sisi tu vijana tukimshikilia vizuri, ni mtu ambaye atakuja kutransform hii constituency ya Embakasi South iwe constituency ambayo pia itaonekana kwa gazeti kwamba imefanya vizuri hapo. Wacha sahii tuumie tu kwa wakati huu, tumebaki na muda kidogo sana ya kufanya hiyo reshuffle, na tupee kijana mweledi, kijana mdogo ambaye anajua kazi yake.
Na umesema Masaki kwamba kijana Masaki, Samuel Masaki ndio kijana ambaye akisimama hata kesho utampatia kura hivi hapa na atakuwa mbunge, atakuwa anawakilisha katika Embakasi South, si ndio?
Yeah, no, I don't vote, I will not vote for him because he's a young guy, but I'll vote for him because I've seen leadership in him. Ni mtu ambaye ana roho safi kabisa.
Ni kweli. Ulimuona mwisho lini?
Nimekuwa juzi kwa mkutano fulani nikamuona, yenye siwezi sema hapa cause yeye hata hakujua nimemuona. Kuna vitu pia tunafuatilia wabunge, wale watu wanatafuta kura tunafuatilia, so tuna wajasusi wetu. Mimi personally nafanya ujasusi wangu kivyangu, ninaenda nina rate mtu, naona vile anajieleza, anajiendesha, vile anafanya kazi yake, ama vile nafuatilia historia yake hapo nyuma kwanza. So huyu ni kijana ambaye ana pia historia mzuri, ukifuatilia, ndio maana naona ni vizuri watu wa Embakasi South msifikirie mara pili, mna suluhisho. Mambo ya barabara zenu zitapita vizuri, shule zitajengwa, basari zitakuwa zinapeanwa usiku. Watu watapata tu mkao wao vile katiba inasema. Ushuru wetu tutapata kwa vile mbunge ambaye anakuja by 2027, Sami anakuja kubadilisha hii eneo la Embakasi South.
Ni kweli kabisa, Embakasi South wanasema kwamba ni Samuel Masaki. Popote ambayo kijana mdogo Samuel Masaki, popote ambayo unamtazama akikutazama, unamwambia nini Samuel Masaki?
Soon tutakutana mtu wangu, na usikuwe na wasiwasi. Vijana wako nyuma yako, wamama hapa nimeanza kuona watu wakiongea chini chini, mambo iko sida hii, mambo iko lwalala.
Na msafi kabisa, msikilizaji wangu, tumekuwa naye, umesema unaitwa nani?
Juma Augustine.
Na tumekuwa naye Juma Augustine, jina kama langu ili hali mimi naitwa Brian Juma. Nimekuwa nawe katika Melissa TV Raw News Real Life. Tupatane tena siku nyingine. Jina langu ni Brian Juma.